Wananchi wa mtaa wa Halengo kata ya Nzovwe jijini Mbeya wameuomba wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Mbeya kuwasaidia kurekebisha kwa dharura barabara inayounganisha halmashauri ya jiji la Mbeya na halmashauri ya Mbeya vijijini ili kuwaondolea usumbufu watumiaji wa barabara hiyo. Wakizungumza na kituo hiki, baadhi ya wananchi wa mtaa huo wameeleza adha wanayopitia wanapotumia barabara hiyo, huku wengine wakisema kuwa wanashindwa kuendesha familia zao kutokana na shughuli zao za kuuza mchanga kukwama kutokana na uharibifu wa barabara hiyo uliosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha, hali inayosababisha magari kushindwa kupita ili kuchukua mchanga katika eneo hilo.
Ni kweli kama unavyoona pana uharibifu mkubwa sana wa barabara. Hii barabara sasa hivi ni barabara kuu kabisa ambayo inaenda Swaya, lakini inaenda mashambani, lakini kuna intake ya maji huku, kuna shule ya sekondari. Sasa barabara haipitiki. Kwa nini haipitiki? Kuna hili karavati ni tatizo la muda mrefu kidogo. Ujenzi ulikuwa haujajengwa katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo limekuwa likitusumbua na tumetoa malalamiko mara nyingi. Tumetoa malalamiko kwa TARURA. Bahati nzuri wameshawahi kuja wakaangalia kabla ya mwenge, walikuja wakaangalia kwa sababu hili karavati lilikuwa limetoboka pale. Na baada ya kutoboka tukaambia hapa kitu chake lizibwe haraka kwa sababu mvua zinakuja. Lakini bahati mbaya wakalidhibiti kidharura, wakaziba ule mfereji, yani wakajaza kifusi mawe ili kuziba mfereji, sio kuacha njia ya maji. Sasa wameacha moja kwa moja, matokeo yake maji yanayokuja huku imebidi yawe yanagoti pale, yanaingia barabarani. Sasa yamefukua barabara yote kama ambavyo utaenda kuangalia vizuri, barabara hakuna. Sasa imekuwa ni hatari kwa wananchi, yaani pikipiki hazipandi, magari yanayokuja yanateleza. Kifusi kilicholetwa kiletwa kifusi cha 200 200 kile, hilo ndo ambalo kidogo imekuwa kero. Naona uzoefu labda waliokuwa wanaleta vifusi hawana uzoefu mzuri. Kifusi kichomwagwa hapa na pia hata kichomwagwa pale mbele si rafiki kwa barabara, kinateleza mno. Magari yanateleza hapa, tunaenda kuyadaka mtoni kule, mengine yanakita pembeni humu. Imekuwa yani ni kesi hapa. Ikinyesha mvua hapa ni balaa. Kama ulivyoona barabara inakatika, yani imeisha. Sasa kero yangu ni kwamba TARURA ndugu zetu hawa wanachukulia mambo kila sehemu, wanachukulia kama ni mambo ya story au siasa. Hapana, si siasa zile za kupoteza muda. Hii ni kesi ya kufa watu. Tumeshaokoa mabasi hapa mawili ya watoto wanafunzi. Yani anapopandisha yanakita hapa kwenye gema hili la karavati, inashindwa kupita, linarudi nyuma. Likirudi nyuma hamna sehemu ya kutulia, linateleza, linaenda kukita kwenye gema kule. Kwa hiyo ni hatari kubwa. Hili inatakiwa walete kifusi rafiki kile chenye mawe kinachoweza kusaidia hapa maisha yaendelee kwanza, kama msimu ni mbaya, lakini maisha yaendelee. Walete kifusi cha haraka kifukie barabara iweze kupitika haraka haraka. Huu udongo haufai. Kama viongozi wako serious ninavyosema, taarifa tumeshawapa. Nimeongea na engineer, nimeongea na bosi wa TARURA kwa maana meneja, lakini sasa nataka utekelezaji wa haraka zaidi. Utekelezaji wa haraka zaidi, sio ile mchakato unaendelea huku tutaokota watu maiti kabisa. Kwa naomba sana, ni nyongeza tu ya taarifa. Najua taarifa wanayo. Sasa sitaki ile ya kusikia alafu hakuna utekelezaji. Hapa tutaanza kuumbuka watu watakufa hapa. Sasa hivi kila siku tunaokoa magari yameteleza, yamekita kule. Wananchi wanashindwa kuongea lugha mbaya ambazo sio rafiki kabisa.
Mimi nafikiri la msingi kama sisi wavuna mchanga, hii barabara ni kero kama unavyoweza kuiona mwandishi wa habari, kwamba hata sisi tunakosa kufanya biashara ya mchanga kulingana na barabara. Lakini sisi kama kiongozi pamoja na vijana nao waongoza tunajitolea kufanya nini? Shughuli kutengeneza, kama unavyoweza kuangalia kuna mifuko na sehemu zinginezo kufukia. Lakini mtaalamu aliyotengeneza hii barabara alikosea. Maji yakitoka airport yanapokuja hapa yanakwenda juu ya nini? Ya barabara. Kwa ile barabara inachimbika kama unavyoweza kuiona. Lakini ndani ya changamoto hizi, kama mimi mwenyekiti, mimi mwenyewe nimewahi fika TARURA kueleza, wakasema tutakuja. Na nikadhibitishiwa kabisa kwamba na mheshimiwa diwani naye alipeleka ajenda. Lakini tumesubiria mpaka sasa hivi. Juzi gari itaka kuua, magari ni mengi la wanafunzi, kama magari mawili yamedondoka. Sisi vijana wa mchanga tumekwenda kuwaokoa na kulisukuma gari basi huduma hamna. Pikipiki zinateleza, zinadondosha watu. Walimu nao wanaokwenda kufundisha huko upande wa Swaya nao wanapata shida, naamini kabisa wanachelewa watakwenda shuleni.
Pengine mwenyekiti, kutokana na hali barabara haipitiki sasa hivi na tuweze kwenda kuopoa mchanga wala kupakia mchanga, mnaishije? Wewe ndio mwenyekiti, vijana wanaishije kwa wakati huu na shughuli yao wanaitegemea ndio hiyo mchanga?
Kwa kusema ukweli sisi ni shida. Inabidi gari litumie njia ndefu lije libebe. Sasa baada ya gari, naamini kabisa kwamba hata upande wa serikali, kwa sababu huku tuna posi mbili. Kuna posi ya halmashauri, kuna posi ya tozo ya madini. Kwa serikali imeleta huku, manake kuna ujirani kati ya sehemu hizi kuingiza kipato serikalini ili nchi yetu ijengeke. Lakini sasa serikali inasahau kuangalia jicho upande huu. Sasa na vijana sasa ni shida. Na naamini kabisa kwamba uraiani huko ni lazima hata wananchi, kwa sababu sisi tumekusanya watu wa kila aina, lazima kutakuwa na majanga, lazima yapo. Wakaacha shughuli za mchanga, wakaanza kuanza kuharibu uraiani, kwa sababu sisi ni mchanganyikeni ambao wanafanya shughuli hii.
Sawa sawa. Nini sasa unawaambia TARURA kwa mara nyingine? Unasema umefika, lakini pia kupitia pengine chombo hiki TARURA unawaambia nini?
TARURA mimi nilikuwa ninaomba kwamba tunasikia tunasoma, ingawa hatuna elimu hiyo, kwamba lazima kunakuwa na mfuko wa emergency. Sasa kabla hayajatokea majanga yoyote yale ya kuharibu kuleta ajali ya vifo, ilikuwa ni vyema ule mfuko wa dharura uweze kuangalia ndani ya sehemu hii ili watusaidie tunapoangalia miundo mbinu mingine.
Katika eneo hili kuna changamoto ya miundombinu na shida kubwa ni barabara. Barabara ni mbovu, na isitoshe ubovu wa barabara umechangiwa na kutokuwa na mitaro ambayo inaweza kutiririsha maji kwa ufasaha zaidi. Shida kubwa hapa ni kama miundombinu nilivyoweza kuzungumza, na kitu kingine kinachoweza kusumbua zaidi ni kwamba kifusi, aina ya kifusi walichokuwa wameweka kufukia kwa ajili ya kuweza kuboresha barabara, kifusi kilikuwa sio salama, ni kifusi aina ya kichuguu, kwa hiyo ni kifusi chenye utelezi sana. Kwa hiyo ninachoweza kukishuhudia hapa, muda mwingi watu wa vyombo vya usafiri wanapata tabu sana. Boda boda wanapata tabu kwa sababu wao wamelazimisha kushusha abiria kwenye eneo hili bovu. Wao wanapita wao na abiria wanatembea kwa miguu, ambao tayari kiusalama wa abiria si usalama mzuri. Na vile vile kwenye masuala ya magari ni changamoto kubwa sana. Gari zimekuwa zikiteleza muda mwingi. Kwa mfano mvua ikinyesha kidogo tu, changamoto inatokea ni kwamba mpaka mvua itakapoweza kupungua au utelezi utakapoweza kupungua, gari inalazimika ikae hapo mpaka patakapoweza kunyauka ili gari iweze kupita kwa ufasaha. Sasa hii ni kitu ambacho si salama, kwa sababu inaweza wakati mwingine inasababisha mlundikano wa magari mengi kusubiriana foleni, kwamba gari ambayo imetangulia imekwama eneo la tukio ipite ndipo gari zingine ziweze kupita. Kwa hiyo inaweza ikachukua zaidi ya lisali moja ama masaa mawili, mpaka wakati mwingine inaweza ikachukua muda mwingi zaidi. Kwa hiyo ombi ni kwamba tunaomba kama serikali hasa kitengo cha TARURA ambacho kinahusika na barabara za vijijini, kwa hiyo tunaomba kwamba waweze kuturekebisha hii barabara, waweke kifusi ambacho ni rafiki kwa sehemu za milimani kama hizi. Hiki kifusi cha utelezi kidogo wasifanye wasituwekee, kwa sababu kinatuletea shida katika eneo hili hapa. Na kitu kingine pia, baada ya kuweka kifusi kizuri wakatutengenezea barabara vizuri, tunaomba watutengee mitaro ambayo itaweza kutiririsha maji kwa usahihi zaidi. Unaweza ukaweka barabara pasipokuwa na mitaro, bado unakuja fanya chochote, kwa sababu bado maji yataendelea kuharibu miundombinu ambayo umeshaweza kutengeneza, ukaendelea kutengeneza hasara zaidi. Kwa hiyo ombi letu ni kuweza kutengeneza, kuokoa changamoto ambazo zinawakumba wenyeji wa eneo hili na wapita njia pia, kwa sababu hii ni barabara kubwa. Ni barabara ambayo inaunganisha kutoka Iyela, Nzovwe, hapa inaunganisha kwenye kata nyingine ambayo ni Mbeya vijijini, ni kata ya Swaya. Kwa hiyo watu wote wanaotokea Swaya, Nzenga, wanaotokea juu kabisa Uporoto, Swaya juu kabisa Uporoto, kwenye msitu wa Uporoto, wanapita njia hii kuelekea Swaya kufuata mahitaji, wanapita njia hii kuelekea Mwanjelwa kufuata mahitaji. Kwa hiyo ni barabara kubwa. Tunahitaji msaada hapa katika eneo hili, barabara iweze kutengenezwa ili mambo yaweze kuwa safi na wananchi waweze kupata huduma kama vile wanavyostahili.
Kimsingi hii barabara ni muhimu kwa matumizi yetu, lakini hapo awali hii barabara ilikuwa nzima. Mara baada ya kuja ile watu wa Mwenge walimwaga kifusi ambacho kilikuwa hakina viwango, ambacho kimepelekea mpaka barabara imeharibika kwa namna ambavyo inaonekana. Ombi kwa serikali, kwa sababu ni barabara ambayo inaingizia serikali pia kipato, lakini kuna shughuli nyingi tu ambazo zinaendelea za kila siku kwa hii barabara. Wapo watoto ambao wanasoma shule kutoka eneo moja kuja eneo hili ili eneo jingine, lakini Wote hao wanapata changamoto kwa ajili ya hii barabara. Mbali na hapo, muunganiko wa barabara hii ambapo imebomoka, pia huko mbele kuna mahospitali, kuna mashule. Hayo yote yanaunganisha hizi jamii, hizi barabara zinaunganisha hii jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali ni kwamba hii changamoto tunaomba ishughulikiwe mapema, kwa sababu hii barabara imekuwa ni changamoto hata kwenye vipato vyetu pia tunaona vinakuwa havionekani kwa sababu ya changamoto ya hii barabara.
Umesema watu wa Mwenge walimwaga kifusi. Ni watu wa Mwenge au serikali ilimwaga kifusi wakati Mwenge unakuja?
Na nadhani ni serikali ndio iliwaajiri hao watu kwa ajili ya kumwaga hicho kifusi. Huenda injinia ambaye alipewa hiyo tenda pengine labda hakuangalia material vizuri ambayo yanamwaga hapo paka yanakuja yanasababisha hii adha.
Changamoto ya kwanza, mimi naishi Swaya, hii barabara tuunganisha kutoka Swaya na Nzovwe. Mimi hapa pia ni mwopoaji wa mchanga. Naopoa mchanga na tunalipa mapato serikalini, tunalipa ushuru wa madini na jiji. Tunalipa kila gari inayoingia tunalipa. Tunalipa. Safari hii kazi yetu imekuwa ni ngumu kutokana na changamoto hii barabara. Tunalipa ushuru, hatuoni kazi serikali, tunalipa ushuru, hatuoni faida ya ushuru kutokana na barabara, tunalipa mapato barabara. Ndio hivyo, kama sisi wafanyakazi wa mtoni kwa mchanga tunateseka sana. Changamoto kubwa, kilio kikubwa kwa sisi zaidi wa mchanga, tunalipa serikali, tunalipa serikali, tunaingiza mapato serikalini, ila serikali kidogo ipo mbali na sisi. Juzi kwa gari ilikwama hapa, tulikuwa tumepanda sisi wapakiaji wa mchanga tu juu ya gari, gari ibenuka hapa, tulipona. Tulipona hapa changamoto, tulipona kwa ajili ya barabara. Sisi ni vijana wachapakazi, tutapambania taifa hili kujenga nchi hii. Maana hatuna kazi nyingine zaidi ya hii hapa, ndio kazi yetu, ndio tumekulia makazi haya. Ndio tunaishi kutegemea mchanga. Ndio maana serikali katika hili tuangalie na itusaidie, tunaiomba.
Kituo hiki kimemtafuta meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Mbeya, Mhandisi Selemani Mzirai kwa njia ya simu, ambapo amekieleza kituo hiki kuwa anaifahamu changamoto hiyo na hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa, ikiwemo wataalamu wa wakala huo kutathmini uharibifu uliofanyika ili marekebisho yafanyike, huku akiwataka wananchi kuwa watulivu wakati jambo hilo linashughulikiwa.